Sawa.
Naam, ni Ijumaa ya tarehe 24 mwezi huu wa tatu mwaka 2017. Ni mara nyingine tena na kukaribisha mpenzi mtazamaji wa BTV katika kipindi cha Polisi Jamii. Na kama ilivyo ada, kipindi hiki hukujia kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu, na hapa tunakuwa tunapata fursa nzuri ya kusikiliza na kujadiliana kuhusiana na mambo mbalimbali ya sheria mbalimbali na hasa ya wasimamizi wa sheria hawa ambao ni polisi, na haswa ndio mara nyingi wanakuwa wageni wangu wahusika hapa studioni. Mimi naitwa Edmond Ruta na hii leo nitakuwa nao wageni wangu studioni hapa. Kabla sijawatambulisha, lakini kwanza lazima nikueleze nini ambacho tunakuja kukijadili hii leo ili kuweka sawa nawe uweze kujua na tuendane sawa. Hii leo tutajadili sheria mpya, sheria namba 5 ya madawa ya kulevya. Utakumbuka huu ni mwendelezo tu mtazamaji. Wiki iliyopita tulijadili madawa ya kulevya na athari zake, lakini hii leo tutajadili sheria namba 5 ya madawa ya kulevya. Na sheria mpya ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya ilitengenezwa mwaka 2015 pale bungeni na ilikuwa ni ya mwaka 2015 kama ilivyo hivyo, japo ilikuwa na marekebisho. Huko nyuma tulikuwa na sheria, lakini 2015 basi ni kama waliongezea makali hivi na imekwisha anza kutumika. Hapana shaka wageni wangu watanieleza hapa. Basi mkono wangu wa kulia hapa ninaye mkaguzi msaidizi wa polisi, huyu anaitwa Ponsiani Kalinjuma. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Si mara ya kwanza kuwepo studioni hapa.
Asante sana.
Naam, na huyu pia ni mratibu wa polisi jamii Nyakato. Lakini pia mkono wangu wa kushoto ninaye Faustini Buhembele. Huyu ni mkuu wa kituo msaidizi pale Nyakato.
Asante sana.
Karibu sana bwana Buhembele.
Asante sana.
Naam, naye si mara ya kwanza, na kama katika kumbukumbu zako mtazamaji utakumbuka kwamba hawa mabwana nimewahi kuwa nao hapa na tumewahi kuzungumza mambo mbalimbali. Basi hii leo baadhi ya mambo muhimu ambayo yamezingatiwa kwenye sheria hii mpya ikilinganishwa na sheria ya sasa ni kama yafuatayo. Mosi, pamoja na sheria mpya kuendelea kutumika Tanzania bara na Tanzania Zanzibar kama ilivyo kwenye sheria ya sasa, kuzingatia kuwa Zanzibar ni chombo cha kudhibiti madawa ya kulevya. Sheria mpya imeainisha namna serikali mbili zitakavyoshirikiana katika kukabiliana na kudhibiti tatizo la madawa ya kulevya hapa nchini. Pili, sheria mpya imeanzisha Baraza la Taifa la Kudhibiti Dawa za Kulevya ambalo mwenyekiti ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na lina wajumbe kutoka pande zote za Muungano. Jukumu la baraza hili ni kusimamia utekelezaji wa sera ya taifa ya kudhibiti madawa ya kulevya. Na itakumbukwa mtazamaji, hii vita dhidi ya madawa ya kulevya imeshika kasi na imezungumzwa sana, na sasa hadi Mheshimiwa Rais ikampelekea kuteua kamishna wa kuweza kudhibiti haya maswala. Uteuzi wa kamishna wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya, huyu aliteuliwa ni Bwana Rogers William Sianga na amekwisha anza kazi. Sasa tuingie katika mjadala. Nitauliza swali la pamoja. Kwanza, sheria hii inamlenga nani? Sheria hii inamlenga nani? Nianze na naam, karibu OCS.
Kimsingi
Naam.
sheria ya kupambana na matumizi ya madawa ya kulevya ambayo tunaijua kwa Kiingereza The Drugs Control and Enforcement Act ya mwaka 2015.
Naam. Naam. Naam.
Hii sheria kimsingi inawalenga watu wengi.
Mm.
Inawalenga kwanza mtumiaji mwenyewe kama mwathirika mkuu, sheria inamhusu.
Mm. Mm.
Lakini pia wasafirishaji
Mm.
ambao wanawezesha biashara hii kuwepo, kwa maana kwamba njia ambazo zinatumika kwa ajili ya kufikisha mzigo ndani ya soko.
Naam. Mm. Naam.
Lakini pia kuna hawa watu wanaoshawishi,
Wafadhili.
wafadhili.
Ndio.
Wafadhili pia ni kundi lingine tunaloliona pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Mm.
Aha, sasa au una chochote cha kuongeza je hapo?
Ameenda vizuri, labda tungeenda kwa mfano pia kusudi wananchi waweze kuelewa, kwa sababu tunayo sheria hapa.
Ndio. Naam, naam, karibu. Mm.
Bwana Bwembele, tungekuomba tusomee angalau kifungu kwa mfano cha anayefadhili hapo, wenye zile nyumba anahifadhi, kusudi ukisoma kabisa na kifungu kile na adhabu yake itakuwa imekaa vizuri
Mm.
Sahihi kabisa.
zaidi.
Chini ya sheria hiyo namba 5 ya matumizi ya madawa ya kulevya, ukiangalia kifungu cha 11, anasema aina ya kosa na adhabu.
Mm. Naam.
Anasema ulimaji wa bangi, mmea wa koka, ukusanyaji wa mmea wa koka, atakayelima, anayemiliki, anayeishi au anayejishughulisha uendeshaji wa jengo litakalotumika kwa ajili ya ulimaji, ukusanyaji, uzalishaji wa dawa, kumiliki, kusafirisha.
Mm. Mm. Mm.
Sheria kidogo inaonyesha kwamba adhabu yake kidogo ni kali.
Naam.
Anasema ni kifungo si chini ya miaka 30.
Sawa sawa.
Kwa hivyo unaweza kuona kulima, kushawishi, kuhifadhi, kutunza, hivi vyote chini ya kifungu cha 11 tunaona kwamba vinapewa adhabu ya kifungo ambacho si chini ya miaka 30.
Kifungo si chini ya miaka 30. Hapana shaka adhabu hii pengine imeongezwa sasa. Na hebu tueleze, nije kwako Bwana Ponsiani Karim Juma. Shughuli zenu nyinyi kwanza mnazifanya vipi kukabiliana na hii?
Hii kadhia ya madawa ya kulevya.
Yes, kadhia ya madawa ya kulevya.
Shughuli zetu tunazozifanya ni kwa kushirikiana, kwa sababu swala linamtambuka.
Ndio.
Tunashirikiana na tasnia zingine kama ambavyo tayari kuna mamlaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa, kwa sababu sisi ni law enforcers, kwa hiyo tunakuwa nao kupambana, kwa mfano unakuta ukamataji, tukishakamata lazima hii kamisheni tayari ina dokumenti zake maalum kabisa kwa mujibu wa sheria zile zinakuwepo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hata wale tukuandika maelezo, kuhojiwa, maelezo ya washahidi, zile siza zile, ukishapata vielezo kuandika katika dokumenti maalum, kwa na fomu zao maalum kabisa.
Naam.
Baada ya hapo kupelekwa kwa mkemia kwa ajili ya hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunakwenda kwa mujibu wa sheria ambavyo inakwenda, basi tunasimamia ambavyo inapaswa kuwa.
Mmezungumzia adhabu hapa na umezungumza kuna jela miaka 30, lakini pia nikitazama vifungu vinaonyesha kwamba kuna hata faini za shilingi milioni 50 na hadi bilioni 1. Kuna adhabu pia kubwa kidogo ambayo inakwenda mpaka bilioni 1. Tunapozungumzia madawa ya kulevya tunayazungumzia kwa ujumla. Sijui adhabu hizi zimegawanyika kulingana na kosa lenyewe.
Ndio zimegawanyika kusema hiyo makosa ukiangalia. Kwa mfano anayemiliki mitambo ya kutengeneza.
Mm.
Tusome sheria pale tutaona kuna kifungo cha maisha pale. Ukisoma Bwembele hapo unaweza ukaona.
Aha.
Utaona ambaye ana mitambo
Hapa kuna kumiliki, kifungu cha 15, kumiliki dawa za kulevya, kusafirisha dawa za kulevya, utegemezi, kuvuta, kunusa, kukutwa katika nyumba kwa lengo la kuvuta au kunusa.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Hii yote ni kifungo cha maisha.
adhabu yake
Kifungo cha maisha. Kunusa maana ya kwamba zile dawa za kulevya nyingine kama heroin na nyinginezo za hivyo.
ya kwa hiyo inamhusu teja moja kwa moja anayehusika. Ukisoma ile hapo, hebu hapo kwa chini utaona mitambo yani ambayo anaweza kuzalisha hapo, utaona kuna adhabu kubwa kidogo.
Okay.
Yeah.
Hapa anasema vitendo vinavyohusisha na biashara ya dawa za kulevya ikiwemo kumiliki mitambo au maabara kwa lengo la kutengeneza dawa.
Mzalishaji wa mitambo hiyo. Mm.
Sheria imeharamisha umiliki wa mitambo hii na kuweka adhabu kali kwa kosa hili ambayo ni kifungo cha maisha na faini isiyopungua shilingi milioni 200.
Milioni 200. Naiona katika
Kwa ni vyote viwili yani hapo ameandika kabisa. Kwa hiyo lengo letu sasa leo kuja na hii sheria hapa kwa wananchi, ili basi waone makali yake na kuelewa, ili kuepuka ile kwamba nilikuwa sifahamu na nini, ingawa bado ukisema hujui sio kinga kwa mujibu wa ile penal code,
Sio kinga.
kwamba bwana mimi nilikuwa sijui bwana.
kwa mujibu wa kanuni ya adhabu ya sura ya 16 bado kutojua sheria sio kinga, lakini tumeona ni vizuri tuje tuwaelimishe tu wananchi waweze kuona ambavyo sheria hii ina meno, inang'ata kweli kweli. Kwa basi kama kuna lolote Uweze kutoa taarifa mapema. Pia kuna kifungu cha mtu ambaye mwenye nyumba ambako inafanyika hayo, kipo kifungu chake pia.
Mm. Mm.
Yaani unaweza kuwa na nyumba yako unajifanya kama vile hujui.
Eh.
Maana tunashumu kama unajifanya hujui. Inawezekana kama eti hujui kama mpangaji wako anafanya shughuli gani. Kwa hiyo ikikutwa pale kwenye mji na wewe ni mwenye nyumba, mwenye jengo, na wewe kuna kifungu chako kinakuhusu.
Sasa haya mambo wanafanya siri haya mambo. Unajua utajuaje?
Kuna mama nyumbani pale, kuna dada wa kazi, yaani mtu ukikaa wanajua kama huyu mbona shughuli zake, wanakuja vijana watu gani?
Pangaji eh. Mm.
Yaani mbona hapa nyumbani huyu hatumuelewi.
Mm.
Kwa hiyo ukitoa taarifa bana, mimi mkazi wangu simuelewi shughuli zake, naona kwa anakuja pale haeleweki.
Mm.
Kwa hiyo tukija pale basi najua basi wewe ni mtoa taarifa, hicho kifungu kitaki kuhusu. Lakini ikionekana kuna mazingira fulani ya kuficha, basi na wewe kuna kifungu chake kipo. Yeah.
Unataka kuongeza eh?
Labda kuna kitu kidogo cha kuongezea kwamba utafiti uliofanyika na kitengo cha elimu ya kupambana na madawa ya kulevya waliweza kuangalia kitu kimoja tu, dawa ya aina ya heroin.
Mm. Mm. Madawa ya kulevya. Mm.
Kwa hiyo katika takwimu ikaonyesha kwamba kuna zaidi ya waathirika 200,000 kwa dawa moja ya heroin, 200,000 mpaka 450,000.
Kwa dawa moja. Mm.
Lakini wakaenda mbali zaidi, wakasema wanaojidunga takribani ni 30,000 kwa aina hii moja ya nini, ya madawa ya kulevya ambayo ni heroin.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba ukaona kwamba taifa hili linapoelekea, na ni kweli lazima tupaze sauti ili kuhakikisha kwamba tunaokoa kizazi hiki ambacho vijana wengi ndio nguvu ya taifa. Kwa hiyo iko haja.
Takwimu hizi ni takwimu za Mwanza tu au ni takwimu ambazo au wale waliofanya tafiti kipindi hicho
Hizi ni takwimu za kitaifa ambazo zimetolewa majuzi, very recent, na hii tume ya kupambana na madawa ya kulevya ya
za kitaifa? Mm. Chini ya Bwana Rogers William Sianga. Mtumiaji, napata tabu kidogo. Sheria inapombana mtumiaji. Mtumiaji unambana vipi na kwa nini usimbane muuzaji? Mtumiaji tayari amekwisha athirika.
Ni kwa ulichokisema nitakupa mfano mmoja.
Naam.
Ni kama vile kosa la wizi afu na kosa la kupatikana mali ya wizi.
Mm. Kosa la wizi
Adhabu, kuna kosa la wizi
na
na kupatikana na mali ya
stealing
kupatikana na mali ya
wizi.
na kupatikana mali ya wizi.
Eh.
Anayekosa ukisoma kwenye kanuni ya adhabu, anayepatikana mali ya wizi anapata adhabu kubwa zaidi kwa sababu ndiye anayeshawishi wizi ufanyike.
Mm. Ufanyike.
Kwa hiyo hawa waathirika ndio wanaosababisha ili soko liendelee kuwepo na watu waendelee kuingiza mzigo. Kwa ndio maana na wao sheria imewahusu kusudi
Wanakumbwa na hii.
wanakumbwa na hiyo.
Lakini unaona wanaoathirika sana ni wale ambao kina hohehahe. Sijui niseme kina hohehahe. Yaani ni watu ambao hawana uwezo sana kifedha kihivo. Na wakishaathirika na madawa hayo basi wanakuwa ndio ile wanasema ni arosto sijui nini. Yaani wanakuwa na hali fulani ambayo ni ya kuchakaa sana kwamba hawawezi kufanya chochote. Sasa ikimkumba hiyo hali hawezi pia hata ukimfunga ukimfunga unakwenda unamfunga miaka 30, si ndio? Lakini pengine labda sijui mlifikiria vipi hii kwamba wale watumiaji wengi asilimia kubwa ni ambao hawajiwezi na wakati mwingine tayari wamekwisha poteza nguvu fulani kabisa. Nitataka kwenda break kidogo, kwa maana ya mapumziko mafupi. Tukirudi nataka mnijibu hili swali. Hawa watu wanaokwenda kufungwa ambao wengi wao tayari wamekwisha poteza nguvu kabisa, miaka 30. Tupate mapumziko mafupi chini ya udhamini mkubwa wa kampuni ya DAHUA. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa CCTV kamera, kamera za ulinzi ndani na nje ya nyumba.
Mafundi watakaosajiliwa na sisi watapata mafunzo bure ya CCTV, access controller, alarm system na video door phones. Tunatumia teknolojia ya kisasa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0683404040, dahua@barmedas.com, www.barmedas.com. Karibu sana.
Naam, asante studio kwa matangazo hayo ya DAHUA ambao ndio wadhamini wakuu wa kipindi hiki. Sasa mtazamaji, cha kufanya unaweza kushiriki nasi moja kwa moja kwa kupiga simu nambari 0735 500 300 500 100. Kumradhi, nitarudia 0735 500 100. Ukipiga nambari hiyo ya simu utatupata moja kwa moja hapa. Unaweza kuchangia ukawa na maoni au ukatueleza pengine nini hasa unachokifikiria kuhusiana na kipindi hiki na hasa hususan mada hii ambayo tunaendelea nayo. Lakini pia kuna namba za simu za SMS ambazo zitaonekana katika runinga yako hapo. Mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na mitandao mingine Instagram na nini, yote itaonekana katika skrini yako hapo na utaweza kushiriki nasi moja kwa moja. Kama kwanza ndio unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii, na hapa ninao maafisa wa polisi. Mkono wangu wa kulia ninaye Ponsian Karinyuma, huyu ni mkaguzi msaidizi wa polisi ambaye ni mratibu wa polisi jamii kituo cha Nyakato, huyu hapa. Lakini pia mkono wangu wa kushoto ninaye Faustini Bwemele, huyu yeye ni mkuu wa msaidizi wa kituo cha polisi Nyakato. Tunachojadili hapa hii leo, tunajadili sheria namba 5 ya madawa ya kulevya. Kumbuka tu huu ni mwendelezo wa kipindi kilichopita ambapo tulikuwa tukizungumza kuhusiana na athari za madawa ya kulevya. Naam, kabla ya kwenda mapumziko tulizungumza, niliuliza swali moja na nikaahidi kwamba watakaporudi hapa waweze kunijibu. Tumezungumza mengi, lakini tumezungumzia swala la adhabu. Nimeuliza, nimehoji, nataka kujua pengine nawaona watuhumiwa au watuhumiaji wengi wa madawa ya kulevya hawa ambao wapo mitaani ambao wanaitwa mateja, wengi wamekwisha poteza nguvu kabisa. Ukiwatazama na tunavyoamini sisi kwamba unapopelekwa polisi au unapopelekwa gerezani, moja kwa moja unakwenda kupata unakuwa unashughulika katika shughuli fulani fulani za ujenzi wa taifa ukiwa kule kule. Hii nguvu kazi inakuwaje? Naomba mnijibu hili. Nianze na naam.
Okay, kwa kuanza labda tusisahau kwamba sheria hii ni namba 5 ya mwaka 2015. Ya, kwa sababu nasoma pale hata kwenye ile nani yenu, nimepita chini pale nimesahau kuweka ile
15 ndio. Na namba
sheria namba 5 ya mwaka 2015.
2015.
Ya, tusisahau hiyo. Tukisahau hiyo inaweza kupoteza mantiki.
Na sawa sawa.
Cheza mantiki.
Ya.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo kimsingi sheria hii ina lengo la kusaidia jamii.
Naam.
Kwa kama swali lako la mwanzo uliouliza watu gani wanahusika. Kwa hiyo lengo ni kusaidia jamii.
Sawa sawa.
Walioathirika nao wasaidiwe ili basi hapo baadaye nguvu yao iweze kutumika kwa manufaa ya taifa. Wakibaki hivyo walivyo, hatutapata faida yao katika taifa letu.
Sawa sawa.
Kwa sheria hii iko wazi, imesema kabisa kwamba wale waathirika kwanza pia wapate matibabu, nimezungumza.
Ndio.
Kwa hiyo tukiwakamata, na bahati mbaya zaidi sasa hivi kwa sababu dawa zimepungua mtaani, au waathirika wanakuja vituoni wao wenyewe wanajileta.
Wanajileta wenyewe.
Kesi zisharipotiwa, wanakuja wenyewe.
Mnawapata hawa?
Yeah, tunawapata.
Ya. Kwa wakija pale tunawajibisha kwa sheria, na sheria imesema wapate matibabu, kwa tunapeleka hospitali, kuna dawa zinazohusika za hiyo kupambana ile arosto kupambana nayo ya wakiwa chini ya ulinzi.
Naam. Ndio. Naam.
Baada hapo tunapeleka mahakamani. Kwa hiyo katika hatua zote hizo watakuwa wanapata matibabu, na iwapo watatiwa hatiani, basi wakiwa kwa magereza pia wataendelea na tiba, wataendelea nayo, na wakija kutoka na kuwa tayari wanaweza kuwa kwa manufaa ya taifa.
Vipi mnamweka chini ya ulinzi mtu ambaye amekuja kujisalimisha?
Kwani mtu akija kujisalimisha na bangi pale kituoni, hatuwezi kusema kwamba nimeleta bangi bwana, sasa kwamba tumwache. Hapana. Kwa sababu sheria imesema kabisa kwamba mnusaji, kwa hiyo ambao nayo maana ni mnusaji au umejidunga.
Lakini anapunguziwa kidogo, adhabu pengine inaweza kupungua. Eti mkuu wa kituo.
Adhabu haiwezi kupungua kwa sababu, ndugu mwandishi wa habari, lengo la adhabu ni kumfanya mtu arejee katika tabia njema ambayo inaweza kukubalika katika jamii.
Adhabu ni ile ile. Naam. Naam. Naam.
Lakini sambamba na hili pia ziko NGOs Ambazo kimsingi zimeendelea kuliona hili tatizo na wanachukua hatua ya kuendelea kuwafundisha wananchi ambao tayari walikwisha athirika. Kwa mfano zipo naitwa House of Sober.
House of Sober.
House of Sober kwa mfano moja ipo kule Rumara makaburini,
Yeah.
Pasiasi.
Pasiasi.
Pasiansi.
Yeah.
Tuna kituo pale cha watu ambao tayari wameshaathirika na madawa haya ya kulevya. Kwa hivyo wanapatiwa pale tiba ili kusudi kuweza kurudi kuwa wananchi wa kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo tusiwafiche kwa sababu madhara ya kuwaficha ni makubwa sana. Ndio maana tunaona vitendo vya uhalifu vinaongezeka, kwa mfano kukaba watu roba, unaona kulawiti, ubakaji, lakini kwa sababu tayari mindset zao zimeshabadilika.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unapotumia kilevi cha aina ile, akili yako tayari inabadilika na unakuwa tayari tegemezi kiasi kwamba huwezi kufanya kazi, utakuwa ukikaa ukivizia, ukivizia kwamba nikimnyang'anya huyu, nikimnyangua huyu. Kwa hivyo hizi zote ni athari ambazo zinapatikana. Kwa hivyo pamoja na kwamba wale tunaowapata tunawafikisha mahakamani kwa utaratibu ambao kama ambao kiongozi wangu ameshausema hapo, lakini pia ziko NGOs kama hizo nazo pia zinaendeleza mapambano dhidi ya madawa ya kulevya.
Kwa athari ni kubwa.
Ni kubwa.
Athari kwa mtu ambaye tayari amekwisha athirika na madawa ya kulevya ni kubwa, kwa sababu kwa faida tu ya mtazamaji, kwa mujibu wa na kunukuu maneno uliyoyazungumza hapa Bwana Faustine, kwamba huyu mtu sasa inafikia wakati anakaa kwa kutegea chochote ndani, labda mtembee na funguo lakini ni timing sasa kwamba
Ni kuvizia, ni timing.
anajihisi muda wote anahitaji,
Yeah.
Anahitaji wakati hana uwezo wa kupata pesa, kwa hiyo ni gharama kidogo.
ni gharama. Sasa hebu niambie changamoto ni zipi mnazokutana nazo pengine hasa hapo kituoni kwenu na pengine ndivyo vituo vingine vinavyopata hivyo.
Na kimsingi changamoto zinategemeana na eneo husika. Kwa mfano kwenye eneo ambalo sisi tunalihudumia, watumiaji wengi kwa mfano madawa ya heroin na vitu vingine, wanapokuwa wakipata zile arosto, sasa anafika muda amekaa anahitaji kupata na ile haipatikani. Kwa hivyo moja ya kitu tunachowasaidia ni kuwapeleka hospitali kwa madokta ambao tayari ni wataalamu wa mambo haya, lakini pia wanakwenda wakiwa chini ya uangalizi wa polisi, polisi custody, kwamba baada ya kutibiwa atapewa dawa, wakati anaendelea kusubiria taratibu za kufikishwa mahakamani, kwa sababu kidogo kuna process lazima jalada lipite kwa state attorney, mwanasheria wa serikali alione, alikague, ajiridhishe kwamba kwa mujibu wa taratibu na kanuni za madawa ya kulevya jinsi gani kesi zake zinatakiwa kuwa handled.
Oh. Yeah. Naam. Ya kulevya, naam.
Kwa hivyo kwa muda ambao tunakuwa nao kweli ni changamoto, lakini tunashukuru madaktari wanatusaidia kwa upande wao.
Aha, madaktari wanasaidia kwa upande wako. Kuna cha kuongeza juu ya hapo?
Ni hakuna cha kuongeza, hilo tu kwamba changamoto ni hizo ulizozungumza, namna tu ya kupambana nazo na kusimamia sheria hiyo, kwa sababu matibabu yao pia yapo kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo tukienda hata hospitali pale hospitali, basi tumekwenda vizuri tu na madaktari nao wanaelewa kwamba mapambano haya ni ya kwetu sote. Tushikamane, basi tunasaidiana, wanatibiwa kwa haraka, basi tunawa vituoni, basi kwa ajili ya hatua za kisheria ambazo tuendelee nazo.
Wanarudi kutumikia miaka 30 ile ambayo wanapaswa kunani.
Hayo sasa.
Au mna taratibu zenu? Mna taratibu zenu nyingine za kufanya.
Yeah.
Naam.
Kimsingi mwandishi wa habari, mtu anapokuwa polisi anakuwa bado hajahukumiwa, ni mtu tu amehifadhiwa akisubiri kusikilizwa kwa shtaka lake, yeza apatikane na kosa au achiliwe huru.
Ndio. Sawa. Kwa mashtaka. Oh. Kwa hiyo huyu mnamtibu kwanza mpaka awe katika kiwango kizuri cha afya, alafu ndio mnaendelea na shughuli nyingine za kama ni kumshtaki kama ni
Hapana. Yaani matibabu yale wakati pia kesi inaendelea.
masuala yanaendelea na matibabu yanaendelea.
Kwa hiyo kesi ikishakuwa timamu, basi upande wetu wa pili wa magereza wataendelea na kwa hiyo ina tatizo. Kimpeleka mahakamani, Basi kama atapata mdhamini au atakwenda gerezani, basi ataendelea kama atakuwa na hiyo hali ya rosta.
Aha. Changamoto nyingine kwa wasafirishaji. Hawa wasafirishaji nyinyi mna mbinu gani mnatumia kuwapata hawa watu? Kwa sababu najua binadamu anapohitaji kupitisha kitu chake cha magendo kidogo anakuwa na njia nyingi sana. Hawa pengine kuna jinsi ambavyo mmeweza kuona kuna mafanikio yaliyofikia mpaka sasa kwa ajili ya hawa wasafirishaji. Niseme waingizaji, maana wasafirishaji nafikiri kutoka ndani kwenda nje, hata kuingiza ndani, lakini hasa waingizaji nafikiri kwa sababu lazima wapitie kwenye usafiri.
Hiyo ni kutokana na wananchi, kwa sababu tumeelimisha wananchi, watusaidia sana kuleta mpaka sasa hivi ukamataji uko juu kwa msaada wa wananchi.
Mm. Mm.
Ndio maana hata tunafanya vipindi hivi tuzidi kuelimisha wananchi kwamba waendelee kutupa taarifa kama ambavyo wengine ambavyo wameshatoa taarifa mbalimbali, aidha kwetu sisi, unaweza kwenda kwa mchungaji, unaweza kwenda kwa mchungaji wako ukaeleza, au unaweza kwenda kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya hawa pia ukawaeleza pia kwamba bwana, swala hili ndio linafanyika 1 2 3.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kupitia taarifa zile za wananchi na sisi wenyewe katika kazi zetu za ukamataji barabarani huko, upekuzi katika magari, basi inasaidia ukamataji wa madawa
Mm. Ndio. Mm. Mm. Au mnapewa, kuna taarifa mnapata wakati mwingine. Ni kweli nyinyi wenyewe tu mnaweza kufanikisha kila kitu? Ushirikiano ukoje hapa na pengine? Naam.
Ndugu mwandishi wa habari, ushirikiano kiukweli ni mkubwa, kwa sababu tunaendelea kutoa elimu kwa upana zaidi.
Mm. Mm. Ndio.
Wiki iliyoisha tulikuwa pale shule ya msingi Shamaliwa.
Aha.
Tulikuwa pale na wadau wa elimu.
Mm.
Kwa hivyo katika kikao kile kilihusisha mashehe, masista, mapadri,
Mm. Mm.
zile maarufu.
wazee maarufu, viongozi wa mtaa, viongozi wa serikali, watu kutoka idara ya elimu jiji mpaka ngazi ya kata.
Mm. Mm. Mm.
Lakini lengo ni kuangalia kwamba madawa haya sasa yameanza kuingia mpaka kwa wanafunzi.
Mm.
Sasa ni mpango wa serikali kwamba na hawa watoto
Yameanza kuingia mpaka kwa wanafunzi.
baadhi ya wanafunzi wameanza kujihusisha. Kwa hivyo, kwa sababu pia ni kizazi ambacho tunakitegemea. Kwa hivyo huu msukumo unatakiwa uanzie chini, ngazi ya familia, baba, mtaa, kata mpaka ngazi ya taifa, kwa sababu hili ni jambo la kitaifa. Kwa hivyo taarifa tunazipata kuanzia mtaa, kijiji, ngazi ya kata na kuendelea mpaka juu.
Kwa maana ya kwamba mmeweka nguzo zenu kuanzia chini.
Yeah.
Kwa nini sasa? Labda niseme kwa nini sasa, sijui mtanielewa. Tumekuwa na matumizi haya nafikiri kwa watu wetu wanaotumia hayo madawa ya kulevya ambao tunapingana nao na waingizaji na wafadhili na kila kitu, wamekuwa wakifanya hivi. Kwa nini sasa mmeamka?
Tumeamka kwa sababu athari zimekuwa kubwa sana kwa jamii. Kwa serikali iliyoko madarakani kwa sasa imeliona hilo, umeona, na pia katika ilani yao pia wamezungumzia mapambano haya.
Mm.
Kwa hiyo pia na wao wanatimiza ilani yao. Basi sisi kama wasimamizi wa sheria, kwa sababu wao ni wakubwa wetu, basi ndio watu ambao kusimamia sheria.
Mm. Mm.
Ndio maana sasa mpaka yule mheshimiwa kamishna Sianga kama ameteuliwa kwa wakati huu toka mwaka huu ambao sheria kweli tayari imesha, lakini ndio mara ya kwanza ameteuliwa sasa hivi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ndio wakaona athari ambazo zipo kwa jamii kwa sasa, wakaona basi swala hili waende nalo kwa serious zaidi na kwa ukaribu, ili basi jamii ya Tanzania iweze kuokoka na swala hili.
Mm. Mm. Naona hapa kuna kipengele kinasema sheria ya sasa haitoi adhabu kwa makampuni kama kampuni inajihusisha na masuala hayo ambayo yanajihusisha na biashara za dawa za kulevya, isipokuwa kwa management ya kampuni, kwa makampuni hayo tu. Jambo hili limezingatia sheria mpya, kwani inaweka adhabu kwa kampuni na management yoyote itakayojihusisha na biashara ya dawa za kulevya ikiwa ni pamoja na kuifilisi. Kwani kinachojihusisha hapa ni kampuni au mtu? Kwa sababu kampuni inaendeshwa na mtu.
Wamefanya hii sheria, wamefanya na makali hivyo kwa sababu hapo nyuma inaonekana kwa mazingira kama hayo kwamba ahusike mtu fulani.
Mm. Kwamba kampuni imeanzishwa kwa sababu fulani, inadanganya hivi, kumbe inafanya hivi.
Kwa hiyo inaonekana ikidhibitika tu, ikadhibitika ikakutwa na fanya biashara hizo, basi kampuni ihusike ili kusudi, manake Lifutike swala hilo.
Mm.
Kwa hiyo inaonekana sheria ya nyuma ile labda ilikuwa imeacha loophole fulani. Labda ndio mtu anakuwa responsible mtu fulani tu, afu kampuni inaendelea kuwepo. Akija mtu mwingine pale wanaendelea shughuli zao, lakini kumbe inabidi kampuni nzima ifilisiwe ili basi jamii husika iepukane na hizo athari za dawa za kulevya.
Aha, naona lakini kuna maboresho katika sheria hizi kwa sababu naona pia wanasema kukabiliana, nafikiri kifungu cha 10 wanasema katika kukabiliana na malalamiko kwamba kesi za dawa za kulevya huchukua muda mrefu mahakamani kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utaratibu wenye mlolongo mrefu wa uendeshwaji wa mashtaka. Sasa sheria mpya imeweka fomu maalum ambazo hazipo kwenye sheria inayotumika sasa. Fomu hizi zitaondoa ulazima wa kumtafuta shahidi ambaye wakati mwingine hawezi kupatikana kiurahisi, hivyo kuongeza kasi katika kuendesha mashtaka. Naona kuna maboresho hapa kidogo.
Ya hiyo imewekwa kwa sababu watu na shughuli za madawa ya kulevya ni watu wenye pesa nyingi.
Naam.
Kwa hiyo wanaweza kumnunua shahidi wakampoteza kabisa. Kwa hiyo sheria hii hilo ilitambua. Kwa kuna fomu maalum kabisa kwamba shahidi fulani aweze kupatikana, basi maelezo yake yapokelewe. Ndio hiyo kifungu kinavyozungumza.
Na pia naona hapa pia kuna sheria mpya imeweka adhabu ya kifungo cha miaka 30 isiyopungua 30 kwa mtuhumiwa au watakaoshawishi au kuwahusisha watoto kujiingiza kwenye matumizi ya biashara ya dawa za kulevya, tofauti na sheria ya sasa ambayo ipo kimya kuhusu swala hili zaidi. Kumbe hata ushawishi pia.
Ushawishi.
Tumia watoto, nimesema.
Naam, karibu.
Kwa mfano kuna alert ambayo kidogo kwenye nchi za watu imekuwa ikiendelea kwenye airport na maeneo mengine. Mtu anaweza akajifanya mjamzito, lakini kumbe amefunga kitu fulani labda kwenye sehemu anapojua. Akifika pale anajifanya kwamba labda amezidiwa sana, anakupa ushikilie, ili kwamba anaogopa ile burden kwamba itakapothibitika atakwenda yule.
Kwamba ye ataenda yule. Yule.
Kwa hivyo unaweza ukaangalia vitu kama hivi, ni very technical, lakini pia vinaendelea kudhibitiwa.
Ndiyo.
Lakini kwenye swala pia la watoto na watu wengine, ndio maana unaona tumekuwa pia na msukumo wa kuanzia hata huko kwenye nini, kwenye mashule ya msingi, kukutana na walimu, kukutana na wazazi, kwamba nao watambue kwamba ni sehemu ya nini, ya jamii yetu, kwamba watoto ni lazima walindwe kwa nguvu zote.
Aha. Na watoto ni lazima walindwe kwa nguvu zote. Bado nitarejea studio tena kupata mapumziko mafupi na tutakuja hapa ili kuweza kuendelea na kipindi chetu. Mtazamaji mpendwa wa BTV, endelea kutazama BTV, usitoke. Mapumziko mafupi studio tafadhali.
Mafundi watakaosajiliwa na sisi watapata mafunzo bure ya CCTV, access controller, alarm system na video door phones. Tunatumia teknolojia ya kisasa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0683404040, dahua@barmedas.com, www.barmedas.com. Karibu sana.
Naam, tumerejea tena mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hapa ni BTV, ni matangazo ya moja kwa moja, matangazo ya usiku na kipindi ni Polisi Jamii. Hapa studioni tuna mada inayozungumzia sheria namba 5 ya madawa ya kulevya. Sheria hii ni ya mwaka 2015. Ninao wageni wangu studioni hapa, Ponsian Karinjma, huyu yeye ni mratibu wa polisi jamii Nyakato, lakini pia ninaye OCS msaidizi wa kituo hicho cha Nyakato, huyu bwana ni Faustini Buhembere. Tumezungumza mambo mengi sana na tumezungumzia hata madhara pia ya madawa ya kulevya haya. Sasa ni wajibu kwako na nafasi kwako kuweza kushiriki nasi kwa kupiga simu katika nambari ambazo zitakuwa zikionekana katika runinga yako hapo na hata katika mitandao ya kijamii katika akaunti ambazo zitakuwa zimejionyesha hapo katika runinga yako. Mimi naitwa Edmond Ruta ninayekuongozea kipindi hiki. Tuendelee. Tumezungumza na hapa wakati tunakwenda mapumziko, tulizungumza hapa kwamba kuna ushawishi na nini kila kitu, na umetueleza kwamba kumbe hata mtu anayeshawishi pia anaingia katika hatia. Sasa nataka kujua Nani anathibitisha? Umekamata. Nani anathibitisha? Uthibitisho uko vipi wa kumtia hatiani mtuhumiwa? Nani karibu.
Ndio kwenye asante. Kwenye hizi mashauri ya jinai, mashauri mengine ukisoma kanuni ya adhabu na mwenendo wa makosa jinai, mwenendo wa makosa jinai, wenye wajibu wa kuthibitisha huwa ni serikali, the public ndio ina wajibu wa kuthibitisha pasipo shaka yoyote.
Naam. Naam.
Bado na proof beyond reasonable doubt. Hiyo ni kazi ya jamhuri. Lakini kwa sheria hii na kifungu maalum kabisa kwamba sasa wajibu huo ni wa mshtakiwa. Kifungu ukisoma kifungu cha 28 kipo Bwembele, hebu tusomee hapo kidogo wananchi wasikie.
Kifungu cha 28 cha sheria ya madawa nasema mtuhumiwa ana wajibu wa kuthibitisha vinginevyo kwamba hana hatia.
Ana wajibu wa kuthibitisha kama unapingana na kile ulichokamatwa nacho.
Ndio. Kwa hiyo jamhuri kazi yake ni ndogo tu, kwamba tukikukuta na mazingira labda unatumia au unahifadhi au unafadhili, basi kuna fomu maalum za kujaza, maelezo yanaandikwa kwa mujibu wa sheria.
Waziri
Kama unatumia basi kuna unapimwa damu yako kupitia ofisi ya mkemia mkuu wa serikali pale, unajaza fomu maalum. Baada ya hapo unaandaliwa mashtaka na ofisi ya wakili wa serikali, afu unapelekwa mahakamani. Kwa baada ya hapo sasa ni wajibu wako wewe sasa kuthibitisha kwamba hauhusiki na swala hilo ambalo umepelekwa mbele ya mahakama.
Una chochote cha kuongeza? Yeah.
na taongeza kwenye safari.
Kwenye safari?
Taongeza. Lakini ninachotaka kuambia Watanzania wenzangu kwamba mapambano haya si ya mtu mmoja au ya taasisi fulani au ya chombo fulani, kwamba sasa jamii yote kwa ujumla, jamii yote kwa ujumla ni lazima tushikamane kuhakikisha kwamba tunadhibiti.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Hata wakati mwingine hizi discipline za watoto kuanzia nyumbani, mtoto anafanya nini, makundi yanayoshinda nayo na vitu vingine vinaweza vikasaidia kupunguza ushawishi wa watoto kuingia kwenye kitu ambacho kinaweza kikaleta athari baadaye.
Mm. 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 Lakini pia naona sheria mpya imeainisha vyema masharti kwamba serikali itakuwa na wajibu wa kuchukua hatua kuhusu udhibiti wa madawa ya kulevya ikiwemo uanzishwaji wa vituo vya tiba kwa watumiaji wa dawa za kulevya. Kumekuwa na nafikiri vituo vya matibabu ndio hizo sober house nafikiri ambayo tunazungumzia.
Yeah, sober house.
Sasa naona serikali imeivalia njuga hili swala, sasa inataka hata na yenyewe at least iwe na baadhi ya vituo vyake kwa ajili ya kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo inaweza kukabiliana na hili swala. Lakini pia matibabu hayo yatasaidia kupunguza utumiaji wa dawa za kulevya na kusababisha kuimarika kwa afya ya watumiaji na kupungua kwa tabia hatarishi zinazoongeza maambukizi ya magonjwa mbalimbali kama ukimwi, virusi vya homa ya ini na kifua kikuu. Hii nayo inaingiliana.
Hii ya maambukizi ya maradhi.
Maambukizi ya kwa mfano ya ukimwi na nini inaendana vipi kwenye madawa ya kulevya?
Si kuna namna ya kujidunga. Kwa hiyo wakiwa wamekaa pale huwa wanatumia sindano moja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Uwezo kwa mtu ana sindano yake, wanachoma, anajichoma, kwa hiyo inasambaza maradhi.
Sindano moja.
Pia ukishakuwa na hali ya ulevi, kwa nini katika uzinzi bila kutumia kinga, bila kujua ni nani na nani, baadaye unakuta kwa wapo watu wameathirika. Ukienda kwenye zile sober house, watu ambao tayari wameweza kunania, unakuta kabisa anakueleza hali ambayo amekutana nayo yeye kwamba ana maambukizi kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo maambukizi yanaingia kwa namna hiyo.
Na naiona hatua nyingine zinazochukuliwa na serikali katika kudhibiti dawa za kulevya ni pamoja na kuratibu shughuli zinazofanywa na maafisa na taasisi chini ya sheria hii, kusaidia mamlaka katika nchi za nje na mataifa ya kimataifa kwa lengo la kuwezesha shughuli za uratibu ili kuwa na mikakati ya pamoja ya dawa za kulevya na kotiki na psychotropiki. Naona wametumia lugha ambayo ni ya ndani sana.
Lugha ya kitabibu hiyo.
Lugha ya kitabibu hiyo.
Lugha ya kitabibu.
Hapana shaka nafikiri wale wanaoelewa wameelewa maana yake nini na sasa wanasema ni vizuri kufahamu sheria mpya inazingatia uwepo wa mikataba ya kimataifa na maazimio ya kikanda yanayohusiana na udhibiti wa biashara ya matumizi ya madawa ya kulevya na itafanya kazi sambamba na sheria nyingine. Maana yake nini? Kwamba hata mkimkamata raia wa kigeni hapa mnamwadhibu kwa sheria ya hapa au mnamsafirisha na akaadhibiwe kwao?
Kwa namna hii atachukua tu hapa hapa kwa sababu ametenda katika eneo ambalo maana sheria zote zinasema kwamba pale ulipofanyia kitendo na vile ushtakiwa maeneo hayo hayo.
Jamhuri.
Labda sasa baada ya kuwa mtu ametiwa hatiani, kuna ile kubadilishana mahabusu. Sasa hiyo inategemea kama nchi na nchi, kuna zile international treaties zile, kwamba kama Tanzania inaingia na nchi fulani kubadilishana, basi watabadilishana.
Yeah.
Lakini kama hawajaingia mikataba hiyo, basi watabaki huko huko. Ndio maana sio Tanzania wengine wako China, wako wapi, wamefungwa kule, wengine kwenda kunyongwa kule kule. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo.
Tatizo likoje? Liko kiasi gani? Wewe ambaye ni mkuu wa kituo, ya msaidizi ndio mkuu wa kituo huyu, maana yake makamu ndiye mwenyewe. Mnakutana na changamoto nyingi, lakini hebu niambie tatizo likoje? Kutoka kuanzia kipindi cha nyuma tumekuwa tukipambana, lakini sasa tumevalia njuga na tunafanya kweli sasa, kwa ndio maana na marekebisho ya sheria kama hivi. Hebu niambie tatizo mnaliona likoje kwa sasa?
Kiukweli tatizo linakwenda linapungua, linapungua lakini kidogo kidogo sana, kwa sababu bado kuna maeneo, kuna tamaduni ya baadhi ya maeneo ya wazazi kuficha.
Mm. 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 Mm.
Kuficha. Unafika mahali fulani kwa sababu ya uzawa.
Ndio.
Watu fulani wa tabaka fulani wanapokuwa wengi ndani ya eneo moja, wakati fulani hata kufichua ule uhalifu wa aina fulani wanakuwa kama wanaficha kwa sababu ya kuogopa mtoto wa fulani, mtoto wa fulani nitafanyiwa nini, nitafanyiwa nini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini
Mm.
tunajitahidi kwa kushirikiana na wale wananchi wachache waaminifu kwa ajili ya kuendelea kuipunguza.
Mm.
Kiuhalisia linapungua kwa sababu hata sasa hivi mwandishi wa habari kupata bangi ni mtihani kidogo, ni mtihani.
Mm.
Kwa sababu tunaanza kuona hata baadhi ya vijiwe sasa vinaanza kupungua na kupotea kabisa.
Mm. Aha. Hey, watumie wanywe kahawa wafanye nini? Wabadilishe matumizi.
Kabisa kabisa.
Aha, umezungumzia kiutamaduni, umemaanisha nini?
Ndugu mtangazaji, utamaduni wakati mwingine unaweza ukawa chanzo cha utumiaji.
Mm.
Kwa mfano mmoja, unaweza ukakuta mirungi kwa nchi ya Kenya pale wao ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Iko tu, ipo tu, haizuiwi na watu wanakula tu sokoni na wapi.
Ipo, haizuiwi. Mm.
Lakini kwa tamaduni za nchi yetu, anapokuja sasa, anapokuja mtu kama yule tayari ana utaratibu wa kule nchini kwao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akija hapa, kwa hiyo na vijana wetu baadhi wanaiga na wanafikiri kwamba ndio system, kwa sababu yeye yuko huru kulingana na nchi yake. Na sasa anapoingia, wengine wanaingia kuja kufanya biashara na nini. Kwa hivyo wakati mwingine wanaweza wakashawishi pia jamii yetu ikaingia.
Mm. Nije kwako Bwana Ponsian.
Naam.
Nataka kujua kwa sababu wewe unaendesha polisi jamii huko Nyakato. Elimu ikoje? Elimu kwa raia, nini mnafanya nyinyi pengine ili raia waweze kuona hiki si sahihi na hiki ndicho?
Raia tunawafuata moja kwa moja katika makazi yao, mikutano ya wananchi. Kama wiki hii tumeanza sasa programu ya kwenda nyumba kwa nyumba.
Mm.
Tumeanza pale mtaa Shamaliwa A pale, tulikuwa tunapita kaya kwa kaya pale, tumepita kaya mbalimbali kuzungumza masuala haya na masuala mengineyo, lakini hasa hili kwa wakati huu kuelimisha kwa ukaribu zaidi na kuona hali halisi inakuwaje, kwa sababu hali ikishakuwa hivyo inakuwa rahisi.
Mm. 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 Mm.
Ukishafika katika maeneo yao unaweza kuona kabisa hali halisi ikoje, na wao wanakupa maoni ya karibu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona staili imetusaidia sana, na nafikiri tuende mitaa mingine yote katika kanda yetu, ili basi wananchi waweze kuelewa kwa ukaribu zaidi, na wanaelewa kwa kweli, kwa sababu wanatoa ushirikiano, wanatupa namba za simu, wanatupigia, basi na sisi tunashirikiana nao, nafurahi sana kwa kweli.
Mm.
Aha. Kwa hiyo ni kwamba mnajaribu kuanzia ngazi za chini kuweza kutoa elimu hizo ili kusudi kuweza kuona na kule chini mnaweka nini? Mnaweka mabalozi ambao watawasaidia kuwapatia hizo taarifa, manake kuna tatizo ya kufichiana fichiana taarifa hivi kwamba pengine sasa ni ndugu yangu, pengine ni jirani, utajuaje? Na nyinyi taarifa mnazozipata mnawatendea haki kiasi gani wale ambao wametoa taarifa?
Swala hili lina ushirikiano, sio swala la polisi peke yake, kama nilivyokueleza awali, kwa ngazi ya serikali kuu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mfano sasa hivi kuna vikosi kazi ngazi ya kata.
Mm.
Vikao mbalimbali vinafanyika. Kama juzi kuna kikao cha tathmini kwa wilaya Nyamagana pale tulikuwa na Mheshimiwa Bitesha Onesimo, kuona tathmini tumefikia kwa sababu tuanza programu hii nakumbuka ilikuwa tarehe 21 mwezi wa pili.
Meditation Onesmo, yeah. Mm. Mm.
Kwa juzi kwa tathmini tumefikia wapi na nini. Kwa hiyo tumekutana pale kuona tumefikia wapi.
Mm.
Kwa akasisitiza kwamba tuendelee kupambana kuanzia ngazi ya kata kule kuna vikosi kazi, mwenyekiti wa hiyo nani kwa kata ni mtendaji wa kata, katibu polisi kata na kuna mgambo wale, tunashirikiana kuanzia kule.
Mm. Mm.
Swala hili basi liweze kuwa endelevu ili basi swala hili liweze kufikia mwisho.
Mm. Mm.
Na kwetu watendaji wanatoa ushirikiano sana, wanakamata pia wenyewe, wanakamata gongo, wanakamata bangi.
Mm.
Basi wakikamata tunashirikiana, tunakuja tunashirikiana, basi inakwenda vizuri sana.
Nini matarajio yenu?
Matarajio yetu swala hili litakwenda kuisha kabisa. Itakwenda kuisha kwa sababu kama sababu ukiangalia tathmini hali ni nzuri sana, kwa sababu nakumbuka majuzi hapa nilikuwa kwenye msiba mmoja tumekwenda kuzika, mtu mmoja kama vile babake mzazi kule Maina.
Mm.
Tuko msibani pale, wananchi wanazungumza kwamba sasa hivi naona hali imebadilika kidogo.
Mm.
Siku za nyuma hapa mazikoni vijana walikuwa wamechoka sana.
Mm. Mm.
Kisa ukiangalia na kweli ukiangalia sura zao zimesawajika, yani kuna watu kweli walikuwa na ile arosto ambayo wana hali mbaya sana. Kwa sasa hivi naona tunaweza kwenda vizuri, nguvu ya taifa inaweza kwenda vizuri na nafikiri tutakwenda vizuri.
Mmejiwekea vipindi maalum pengine, sina maana ya vipindi maalum kama kuendesha kwenye television au radio station, vipindi maalum kwamba kwa miezi mitatu pengine lazima tumefikia lengo fulani, miezi labda baada ya mwaka mmoja kuwe na kitu fulani.
Ya ndio nako kwa mfano juzi nimekuwa kuna kikao cha tathmini.
Ndio.
Kwa sasa hivi tena umetoa msisitizo kwamba tuendelee.
Mm.
Kwa hiyo tarehe 29 nafikiri mwezi wa 4 tutakutana tena pale kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa wilaya Nyamagana tena kuona tumefikia wapi na nini kimefanyika kuanzia mwezi huu, kwa kipi kimefanyika tena.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo swala hili ni endelevu, ni endelevu kabisa na liko serious sana.
Na pengine kuna vikosi kazi ambavyo mnataraji kuviunda huko chini au tayari vimekwisha undwa?
Vipo na vinafanya kazi, kama ngazi ya kata kuna vikosi kazi vile ngazi ya kata.
Aha. Aha.
Kwa tukiwa mitaani sisi tunaendelea kuelimisha kwa angalau kwa nyumba kuanzia nyumba 10.
Mm.
Wawe kuna makamanda.
Mm. Mm.
Hii program tunaanza kutoka zamani. Kwa hiyo sasa tumeipa msisitizo hizi ngazi ya mtaa, kwa angalau nyumba 10 kamanda yule basi na hili swala pia nalo alisimamia ile kukutana na kamati ya ulinzi ya mtaa pia walijadili na watupe taarifa kwamba kuna nini kinaendelea, kama kuna vijiwe, kuna nini.
Mm.
Kwa hiyo tumeweza kule chini kabisa na inatusaidia sana vikosi kazi hivi ambavyo tumeviweka na vinasaidia kuanzia ngazi ya chini.
Mm.
Ndugu mwandishi wa habari, pia sambamba na hilo tunaandaa
Naam. Naam. Mm.
hii sheria photocopy tunaandaa kwa wingi ili tuweze kuzisambaza kwenye kila mkutano tutakaokuwa tukikaa na wananchi.
Mm. Sawa sawa.
Tutakapokuwa tunakaa na wananchi, tunasisitiza, tunawaachia kopi ili waweze kusoma wao wenyewe kwa ajili ya kupata reference za baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba elimu hii inazidi kwenda kama tunavyotoa hapa kwenye mikutano ya jamii, tunapokutana na watu mbalimbali.
Mm.
Kwa hivyo elimu inakwenda vizuri, inashika kasi.
Inashika kasi. Sasa nini naam, naam.
Na pia sasa hivi tunataka kwenda mbali zaidi, tunasema nyumba kwa nyumba.
Mm. Mm.
Sasa hizi kuna ametoa mfano kwamba alikuwa kwenye hiyo kikao cha tathmini ya mambo ya elimu kule Igoma.
Mm.
Kwa hiyo Shamaliwa.
Shamaliwa
Kwa hiyo sasa hivi tunataka kwenda pia mashuleni pia.
Mm.
Tushazungumza nao maafisa ya nani wa waratibu elimu ngazi ya kata
ratibu elimu kata
Mm.
wapange ratiba kule mashuleni vipindi kwa wanafunzi. Ili basi pia kule pia kuelimisha wanafunzi pia. Kwa tutashirikiana nao na sisi tutapita kule pia na sisi kwenda ku mashule
Mm. Kwa ngazi ipi? Kwa
kwa ngazi ya shule
za msingi
mashule, shule ya msingi,
ya msingi na sekondari
na sekondari kwa
msingi na sekondari na vyuoni.
na vyuo pia. Na vyuo pia
kama ni kuna chuo cha nani kile cha utabibu.
tunacho
Pia tukapita pale pia
Tandahimba pale
Lakini kwa chuo ni sahihi sana kwa naliona hili swala ni swala msingi sana hasa kwa shule za msingi, kwa sababu kule ndiko kuna chimbuko. Kama mtoto anakuwa katika misingi fulani, basi akue akiwa anajua kabisa kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Kwa hiyo nadhani ngazi ya msingi ni ngazi ya muhimu sana, pamoja na ngazi zote hizi sawa, lakini ngazi ya muhimu ya msingi ni ngazi ya muhimu sana. Kuna jinsi tulivyoteleza kidogo nadhani hapa katika kizazi cha sasa kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo kidogo tumekuwa tukiaona kwamba si ya muhimu, lakini ni ya muhimu ya kutusaidia. Kwa sababu watoto hawa wanakosoma huko hasa katika shule za msingi pale wanakuwa wanakariri sana, na ni rahisi kumweleza kitu fulani kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, akakusikiliza, tofauti na mkubwa ambaye pengine ameshajaribu anaona kama vile una. Naam, sasa nini kifanyike pengine katika yote mliyozungumza haya, lazima kuna kitu ambacho mnaona pengine kingefanyika ingekuwa ni zaidi ya hapa. Nianze na OCS hapa, msaidizi, karibu.
Ambacho ninakiona kwa upeo wa mbali kidogo kwamba sasa tunaamua kuongeza elimu juu ya madawa haya ya kulevya na kuweka kasi zaidi kule ambako inaonekana kwamba kuna kundi kubwa kuanzia shuleni, nyumbani na maeneo mengine. Kwa hivyo tunategemea kwamba tutakapoelimisha jamii, basi tutakuwa pia tumetengeneza msingi mzuri wa jamii yetu. Kwa hivyo ninachowaomba Watanzania wenzangu, tuendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi kutoa taarifa za uhalifu wa aina hii na uhalifu mwingine ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakomesha tabia hizi.
Mkuu Bwana Kalinjo.
Kwa hapa mimi ambayo ningezungumzia upande wa familia. Maana sisi wazazi tumejisahau sana. Kwa kikisingizia kwamba tuko busy sana na maisha na kutafuta pesa, tunasahau kabisa. Kwa hiyo tuwe karibu na watoto na familia zetu, ndio tunapoishi majumbani tuweze kuona mienendo ya, kwa sababu tabia hizi mtu kuanza kutumia dawa akiwa katika masuala ya mashuleni, kutumia mabangi na nini mashuleni, lazima aanzie kule mtaani, afuatiliwi, hujui mtoto ameshindia wapi, weekend anakuambia anakwenda wapi, hujui ameenda wapi. Kwa ngazi ya familia kweli tujitahidi kuwa karibu na watoto, watoto wawe marafiki zetu. Kwa wote lile basi watueleze, waeleze wazazi bana, kuna hiki, kuna hiki kinafanyika, kusudi mtoto mfanye kuwa rafiki hata kueleza chochote. Kwa basi wazazi tukumbuke tu kule miaka ya nyuma ya babu zetu kwa wanafanyaje. Basi na sisi angalau sana ubizi uliopo, lakini tujitahidi angalau tuwe na muda wa kuwa karibu na watoto wetu ili basi na familia kwa ujumla. Maana unaweza kukuta mtu mwingine anatoka familia yote ndio inafanya vitu tofauti katika familia. Kama kesi ambazo zisharipotiwa. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa karibu na wanafamilia.
Aha, basi mtazamaji mpendwa wa BTV, hapa tunajadili sheria namba 5 ya makosa, sheria namba 5 ya madawa ya kulevya ambayo ni ya mwaka 2015 ndio ambayo imefanyiwa marekebisho, na ni lazima ndio tuseme ni mpya kwa sababu ndio imefanyiwa marekebisho na ndio inayotumika sasa tofauti na ile ya awali.
Mwaka.
Na itakumbukwa tu nimezungumza na tumezungumza mambo mengi sana, na mengi ambayo tumeyazungumza hapa pengine tumekuwa pamoja mtazamaji. Lakini wakati wa kutekeleza sheria hii, zipo sheria ambazo zitatumika pamoja na sheria mpya hii. Sheria hizo ni pamoja na the Tanzania Food, Drugs and Cosmetics Act ya mwaka 2003, the Industrial and Consumer Chemical Management and Control Act ya mwaka 2003, sheria ya ushahidi the Evidence Act Cap number 6, sheria ya mwendo wa makosa ya jinai the Criminal Procedures Act Cap number 20, na yenyewe ipo itaambatana na sheria hiyo. Sheria ya forodha ya Customs Management and Procedures Act ya Cap number 20 na yenyewe ipo. Sheria ya forodha ndio nimetoka kuitaja hiyo, Na ipo ya Management and Tariff Act, hiyo cap namba 403, na sheria ya uhamiaji Immigration Act, na zenyewe zimeambatana katika sheria hiyo ya mwaka 2015. Wageni wangu studioni hapa nilikuwa naye Ponsiani Karinjuma, huyu ni mkaguzi msaidizi wa polisi, yeye ni mratibu wa polisi jamii Nyakato. Nakushukuru sana kwenye kipindi hiki. Naam, lakini pia nimekuwa naye Faustini Buhembere, yeye ni OCS msaidizi au niseme mkuu wa kituo msaidizi pale Nyakato. Nakushukuru sana bwana Buhembere.
Asante sana baba.
Bwana.
Asante sana.
Nakutakia kila laheri bwana katika majukumu yako, manake nyinyi ndio kila kitu, simu kila wakati nini. Mtazamaji, mimi naitwa Edmond Ruta. Kumbuka huu ulikuwa ni mwendelezo wa madawa ya kulevya, topic za madawa ya kulevya ambazo tumezijadili wiki iliyopita, na utakumbuka hapa nilikuwa naye Koplo Lumumba ambapo tulikuwa tukijaribu kujadili masuala haya. Basi wageni wangu leo ni hawa, wamezungumzia kisheria zaidi nini kifanyike. Basi mimi naitwa Edmond Ruta, hadi wakati mwingine na mara nyingine, asante na nikusihi tu endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa BTV. Asante na kwaheri kwa sasa.